Naitwa Pekesa Mangi, mimi ni meneja mkuu anayehusiana na uzalishaji wa umeme kutoka kwa mvuke. Leo ni siku njema na siku muhimu sana, maana tumetembelewa na naibu waziri mkuu wa Tanzania na vile vile na maafisa wake. Sisi kama taifa la Kenya na Tanzania tuko na ushirikiano wa karibu sana. Sisi ni mandugu katika hili eneo, na vile vile nataka kushukuru sana serikali ya Tanzania na Wizara ya Nishati ya Tanzania pamoja na shirika TANESCO na TGDC kwa sababu ya kutupea nafasi tuweze kufanya kazi pamoja na wao katika kuendeleza nishati ambayo inatokana na mvuke. Na hivi tuko katika mazungumzo na shirika la TGDC ili tuweze kuchimba umeme katika eneo la Ngozi ambalo liko katika mkoa wa Mbeya, na tunashukuru sana kwa sababu ya kampuni ya TGDC na kwa jumla serikali ya Tanzania kwa kushirikiana na sisi, na sisi tunataka kupeana ahadi yetu kwamba tuko tayari kwenda Tanzania Ngozi ili tuweze kupeana ujuzi wetu katika kuchimba hivyo visima, na kulingana na mazungumzo ambayo yanaendelea, tunastahili tuanze kazi mwezi wa 4 mwaka huu, na kama kampuni ya KenGen tuko tayari kufanya hiyo kazi tukishirikiana pamoja na kampuni ya TGDC. Asante.
Tumekuja kwenye plant ya KenGen ambayo inatumika kuzalisha umeme. Kama mnavyofahamu kuwa katika nchi ya Afrika, nchi za Afrika, Kenya wamepiga hatua kubwa sana kwenye kuzalisha umeme kutokana na joto la ardhi, yani geothermal. Wana zaidi ya megawatts 799. Na sisi Tanzania kama mnavyofahamu, serikali imetenga fedha kwa ajili ya kuendeleza vyanzo hivyo, na kampuni hii ya KenGen ndio inafanya kazi pamoja na kampuni tanzu ya TANESCO kuendeleza mradi wetu wa Ngozi, na tayari mwezi wa 4 tumeshakubaliana kampuni hii itakwenda kule Mbeya kwa ajili ya kufanya uchorongaji na hatimaye kuendeleza vyanzo hivyo kwa kushirikiana na TANESCO. Ninaomba nichukue nafasi hii kuwapongeza sana KenGen kwanza kwa hatua kubwa walioifikia, na sisi Tanzania kwa kuwa tumeamua kuongeza vyanzo vya umeme, tunataka tuweke nguvu kubwa zaidi kwenye miradi ya joto ardhi ili tuweze kupata umeme wa kutosha kwenye nchi yetu na kwa ajili ya uchumi wa watu wetu. Asanteni sana.